Kausaumbalatisa moyo wangu, huyu mpenzi wangu si anaujua moyo wangu, ngumu sana kuacha kumpenda, nikimuona na paralaizi, nikishamuona na paralaizi, nikiona na paralaizi, na paralaizi. Dada, tunakaribia kumaliza mitihani na nilishakwambia tukimaliza kufanya mitihani wanafunzi wote tunaenda Ngorongoro, tunaenda Serengeti. Kwa hiyo dada yangu, nina jambo langu hilo nataka unichangie, yaani usisahau kabisa, usije ukajizima data kwenye swala la michango.
Yaani wewe Pungasese unaga hata huruma na mimi. Eh? Wewe watoto wenzio wengine wote wanabaki manyumbani. Wanaoenda ni watu wenye uwezo, wana hela zao, wanachangia kwa sababu wana hela. Mimi na hela zangu unazijua za ngama.
Yaani dada wewe una roho ya kutu. Pesa zako wewe unajua kumaliza kwenda saluni huko, kwenda kununua vijora, kwenda kwenye matunzano, ila mimi nikwambia masuala ya shule hutaki kunitimizia dada. Mbona unanifanyia hivyo? Mimi nataka kwenda Serengeti Ngorongoro huko. Naomba unichangie michango.
Haya, unataka nikuchangie shilingi ngapi huko? Umeambiwa shilingi ngapi?
Bei rahisi dada yangu ni 15,000 tu, na nilishakwambia sema unajizima data.
15 umepata, sema jingine.
Sasa kingine dada yangu, nataka uninunulie boyfriend jeans. Yaani nataka nikawachafulia hali ya hewa huko, nataka nidamshi kuliko wanafunzi wote dada. Upo? Yaani nataka nidamshi nikawachafulia hali ya hewa huko, ununulie boyfriend jeans. Boyfriend jeans unajua zipoje dada yangu? Zile jeans zilizochanika chanika kwenye mapaja huku, ziko wazi. Paja lote linakuwa wazi. Mwanu.
Mwanu eh? Wewe Pungasese. Wewe ndo kwanza uko form 2, unataka boyfriend jeans uvae za kuchanika kwenye mapaja. Haya, unamuonyesha nani hayo mapaja yako? Na wewe ikiwa ni mwanafunzi wewe unaanza eh?
Ya dada wewe sio hivyo dada, upo dunia ngapi? Yaani dada kama umekuja mjini na gari la msiba jamani. Kwa dada kwa mtandaoni wewe unaona dada kwa mtandaoni watu wanadamshi huko, wanavaa boyfriend jeans. Tatizo wewe dada wewe una hela, tafuta hela upunguze makasiriko. Watu wanadamshi vitu vya kawaida sana.
Sawa mdogo wangu, punga mapunga Dangote hiyo. Haya, boyfriend jeans umepata na UF 15 ya mchango umepata. Kuna lingine au unataenda shule?
Haina manyepe manyepe dada yangu, hapo nimepenta.
Lingine? Haya, nenda zako shule.
Ah basi dada, taonana jioni ile.
Wewe alafu naomba hiyo nimependa, wewe sema umependa, nimependa. Yaani mambo ya kihuni kihuni tu Pungasese wewe. Penta penta ya nini? Pungasese! Punga mdogo wangu wewe. Piga kelele wewe.
Yaani dada ndio nimerudi sasa hivi hapa kutoka shule. Hata nguo zenyewe sijabadilisha.
Hivi nilishasema nini kuhusu kuvua nguo za shule? Ukitoka shule vua nguo za shule kwanza, vaa nguo za nyumbani ndio uendelee na shughuli zako. Mimi yeye kukununulia nguo za shule napata wapi?
Yaani dada basi wewe kwa mdomo uko shule makelele wanafunzi wenzangu, nikirudi nyumbani nao makelele, ba mimi nishachoka. Mimi niambie ulichoniitia.
Sawa, mimi nilichokuitia hapa mdogo wangu pambe ni boyfriend jeans. Nimekununulia mdogo wangu boyfriend jeans ya kiwango. Yaani ukivaa huko shuleni kwenu sidhani kama mtu atakuwa nayo kama hii. Nataka ukipita pale kila mtu akupigie kelele, punga lama punga Dangote.
Yaani dada, katika kitu kilichonifurahisha ni kununulia boyfriend jeans dada yangu. Yaani nataka nikawachafulia hali yao kwa wanafunzi wenzangu wote, nataka nidamshi kuliko wanafunzi wote.
Na mdogo wangu ulivyokuwa na kishepu sasa itakutoa.
Wewe nitadamshi. Sikivalia hata kigodoro yani iko boyfriend jeans.
I am a single lady, I am a single lady, I am a single lady, I am a single lady. Oh, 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 oh. Unaona hiyo? Yaani hiyo kavaa sasa mdogo wangu.
Sasa shika kwanza nguo yako dada yangu. Hiyo sio boyfriend jeans, hiyo boyfriend gauni. Hapana dada yangu. Nimekwambia nataka boyfriend jeans. Sasa hii boyfriend jeans hii ili bwangalo akavae nani? Yaani mimi mtu na hadhi yangu nikavae bwangalo ili jamani.
Sasa wewe
Cheki nilivyokuwa hapana kama roba la kuokotea machupa. Ah, mimi sivai dada yangu.
subiri kwanza. Wewe unajulikana ni mtoto wa Kiislamu na ndio maana hata shule nilikununulia majuba haya nikaenda kuyashona kwa sababu najua nataka ujistiri, nataka stara. Boyfriend jeans wewe ukaonyeshe vipaja vyako vya nini?
Dada tatizo wewe mshamba. Hivyo waone huko mtandaoni watu wanavodamsha jamani, mimi nikavae nguo hii wanafunzi wangu sio watanicheka ili bwangalo kama nataka kupaa. Ah, mimi siwezi kuvaa dada yangu. Sio shida zangu. Yaani bora hata nikaazime nguo kwa Mariam Kujea kwa shughuli yangu, lakini siwezi kuvaa nguo kama hii.
Sasa habari ya kwenda kuwazima nguo kwa Mariam Kujela, nataka nikwambie jambo moja, watu wana nuksi, wana mikosi. Nenda kavalia ne nguo, utapewa kijasho huko, utakuja kunililia kilio cha mbwa mwizi. Hii nguo umeikataa unaivaa.
Ah, mimi siwezi kuvaa ile bwangalo. Naenda nataka kupaa, nivae naenda nalo wapi? Siwezi kuvaa mimi dadangu. Yaani wewe dada una roho chafu na roho mbaya. Mimi siwezi kuvaa nguo yako.
Asante studio. Asante studio, nitakufurahisha, nitakufundisha.
Bwana go.
Haya sawa.
Dada bwangalo go.
Au sio?
Wewe nishakwambia mambo ya kijinga sipendi.
Hivi mmiliki wa password za moyo wangu nilikuwa nakwambiaje hivi? Kwani hatuwezi kuishi wote?
Inawezekana, lakini si unasoma kwa bado au?
Ndio nasoma, lakini mimi nimechoka pale nyumbani. Pale dadangu ana manyanyaso, ana vikwazo, yani masimango. Nateseka mimi, nateseka wewe ubalangu, wewe hujui tu.
Vumilia bwana. Hivyo vitu vyote vina mwisho, unaelewa au vipi? Mwezi wako mimi nishakwambia mimi nasikia njaa. Sasa kwa hiyo nafanyaje?
Hizi nyanya zikanituma dadangu. Lakini wewe shika, kapika hata ugali, kasonga ugali, unga si unao, kasonga ugali na vijinyanya hivi, toa kachumbari hapo ujilimbwase. Mimi nitajua nitamwambia nini dada yangu.
Wewe sijui nakupenda. Nakupenda, nakupenda, nakupenda mpaka nashindwa kuvumilia. Kwa nini umechelewa kuja kwangu? Eh? Ulikuwa wapi muda wote?
Yaani kuhusu upendo nikianza kuelezea hapa siwezi kumaliza. Cha kufanya wewe kwanza nenda kashibe, kapike ugali, kapike ugali, katoe na kachumbari, kakate na kachumbari na vijisamaki, mwenyewe utajua utajilimbwasa ukaenjoy. Baadaye tutakutana tutazungumza.
Sitamani kupika peke yangu. Hem, twende ukanipikie basi.
Mimi nitakuja nyumbani. Ngoja kwanza niende nyumbani maana dadangu katuma muda mrefu. Kanituma sasa hizi naenda kama masaa 5 hivi. Kwa hiyo nikishamaliza kuzungumza naye mimi nishamaliza mambo ya nyumbani huko nitakuja nyumbani kwako.
Sasa ile wazo ambalo unataka kusema na tukae wote, mimi nimelipitisha mama. 100%.
Haina manyepe manyepe. Basi nikija nyumbani kwako tutazungumza vizuri.
Usichelewe sana wewe.
Shaka ameanza wanaume, dawa yake ni kumkagua tu, na hawezi kunipinga mimi na ujeuri wake wote, lakini mimi nitamkagua Pungasese. Pungasese kaanza wanaume, haiwezekani mtu mtume nyanya kuanzia saa 4 mpaka saa 7 mimi naenda kununua nyanya genge la mtu ambaye siongei naye. Maana yake nini? Kunifedhehesha mimi, kunitia kashda, kunitia hasira. Mtoto hana adabu, mtoto hana heshima, mtoto fedhuli huyu. Fanadhu billah. Yaani na ninasema leo akikanyaga hapa atanitambua leo. Manyanya gani haya? Manyanya mafololo kabisa, mafomfomfo haya. Usijifanye umepoa na ushungi wako kama mwali wa Kisomali. Nataka uniambie, nimekutuma nyanya kuanzia saa 4 unanirudia saa hizi. Ulikuwa wapi na nyanya ziko wapi? Haraka.
Dada, nimepoteza hela.
Unasema nini wewe?
Dada, nimepoteza hela, nimedondosha hela, hata sijui nimedondoshea wapi. Ndio maana nilikuwa naogopa kurudi nyumbani, najua ungenipiga.
Pungasese wewe. Nimesikia shuleni kwenu mna mchezo mnacheza 200 200. Hela zangu sije ukawa unapeleka kwenye michezo yenu ya kijingajinga huko.
Dada, mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Najua pesa zilivyokuwa ngumu sasa hivi. Maisha magumu ya dada yangu. Hivyo mimi kweli nichukue pesa yako niende nikafanya vitu visivyoeleweka? Mimi dada nimedondosha hela na nilikuwa naogopa kurudi nyumbani, nilikuwa naogopa watanipiga.
Mdogo wangu Punga, kama umepoteza hela, kwa nini usirudi ukaniambia Dakitutu mimi nimepoteza hela? Umekaa kuanzia saa 4 mpaka saa 7 hii nimeenda kununua nyanya genge la mtu ambaye unajua siongei naye.
Mimi nilikuwa naogopa dada. Nilikuwa najua utanipiga.
Hem, kachukue chai unywe huko.
Aya, chai na mashikolo bule kisingenge.
Ole wako ule maharage yote.
Aya dada, mimi ndo maana nakupenda.
Hem, pakua huo wali huko nije nikuwekee kachumbari. Yaani mtoto alipendeki kama nini hivi. Wepunga, niletee limao. Haya, asubuhi asubuhi kusumbuana kitu gani?
Shikamoo dada.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Dada, Nuru amekuja huyu, naomba msikilize.
Ha,
Dada, mimi nilikuwa naomba Pungasese anisindikize kule Buguruni kwa baba nikapate hela ya shule ya kesho.
Ha. Kwa hiyo kwa baba yako upajui?
Napajua tu ila kwenda peke yangu naona tu rafiki yangu hapa nisindikize kwa sababu tunaendaga.
Kwa hiyo akikusindikiza na yeye hela anapewa au?
Babake ananipaga maokoto tu, babake mwenyewe ana baya, roho yake safi. Na ananipaga maokoto nikimsindikizaga Nuru, si eti eh?
Ndio hadi chips tunanunuliwa tunakula.
Na vipaja.
We Punga wewe. Kwa kama baba yake akiendaga ukimsindikiza huyo anakupa na wewe hela, kwa nini na mimi unaniombaga hela?
Sasa dada,
Maana yake kila Jumamosi lazima Nuru aje hapa kukuombea ruksa mtoke kila Jumamosi.
ndio dada wewe, dada yangu wajibu wako lazima unipe maokoto. Na babake Nuru nikimsindikizaga na ananipaga maokoto.
We Nuru wewe, unaondoka naye wewe. Wewe ndio unakuja kumfuata hapa anachelewa kurudi. Saa hii saa ngapi?
Saa 1 hii.
Hii saa moja, hii saa moja hii asubuhi.
Mtazame vile anavyozijua saa, wakati saa yenyewe hana. Majira unayajua vizuri tu. Ikifika saa 4 Au yamesharudi haya.
Sawa dada, hamna shida.
Afu wewe Nuru wewe.
Saa 4 asubuhi.
Eh.
Haina manyepe manyepe dadangu, haina manyepe manyepe.
Wewe Nuru wewe.
Be.
Mmeanza wanaume?
Aka mimi sina mwanaume shuleni. Mwizi hata
Aka dada. Twende Nuru.
Mwanaume na umepata wanja wa jinsi.
Dada baadaye.
Nenda.
Ah.
Nani punga? Basi babake akikupa hiyo hela ulete basi huku tujue tunapangaje pangaje.
Dada jishikilie na wewe jamani, kafanye kazi upate hela.
Utarudi hapa, utarudi hapa. Kwa maana yule Nuru simtakagi aje nyumbani kwangu, mtoto hana adabu. Ehe, hakuna cha shikamoo dada. Haya, wewe punga sasa yuko wapi?
Pungasese.
Wewe usijiulizishe. Nitakupiga makofi huku na huku wewe.
Jamani, dada, sasa Pungasese mimi sijamuona. Mwisho ile siku ile Jumamosi tumeenda kwa baba, tumepewa hela, nimemrudisha mpaka pale nje, sijui alipo.
Nimepewa shilingi ngapi ngapi?
Mimi nilipo 15,000, akapo 10,000.
Kwa hiyo wewe hujui punga sese.
Yaani nimemsindikiza mpaka pale nyumbani kwenu, tena anafungua mlango mimi namuona kwa macho yangu hadi mimi nageuza.
Sasa wewe nisikilize wewe. Yule punga sese ulivyomtaka umekuja kumwombea ruksa ukaniita ndani. Kwa nini ulivyomrudisha hujaniita?
Tulitaka nikuita nimwambie hivi ni maana alikuwa
Wewe usitatarishe maneno, kukata makofi wewe.
yaani Pungasese. Nilitaka nimwambie kwa sababu 10,000 simpi dada, dada anatamaa. Akasema sio vizuri, ngoja nimuite nimwambie. Akasema nyamaza sasa hivi kalala. Mimi nikaondoka.
Haya, katika hangaika hangaika zenu huko hamna wanaume ambao unajua huyu anaweza kama mwanaume punga sese.
Yaani mimi kama mimi mwanaume sina. Ila yeye kuna rafiki yake anakaa kule Matembele Mawili.
Matembele mawili eh? Unapajua?
Mimi najua tu hilo jina, maana niambiaga hivi naenda kwa rafiki yangu yule Matembele Mawili basi.
Sasa nisikilize. Narudi nyumbani. Nikimkuta punga sese hajarudi. Yaani nikimkosa nyumbani nakuja paka kwa mama yako, nakuja kuliamsha pale, wewe na mama yako mtaenda kukisaidia kituo cha polisi. Si mnajifanya mmeanza kuvigawa vimwa Juma Ushungi kwa Abdalla Kichwazi, watoto wadogo mnaanza uhuni nyie. Hey, oh, ho.
Nuru Shogile, naomba unisaidie. Yaani tangu siku ya tuondoke pale nyumbani, sijarudi nyumbani ninavyokuambia. Naomba twende nyumbani kwetu basi tukaongea na dada yangu, mwambie mimi nilikuwa kwenu.
We, eti twende nyumbani kwa taarifa yako nilitoka zangu dukani nimekutana na dada yako, yani nakwambia. Yaani ninapokuambia ni mkali na eti atakunyonga. Kaniwashia nakwambia, akasemaje? Si uko wapi? Nikamwambiaje? Hivi kwanza ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa bwana wangu Matembele, nilikuwa kwa bwana wangu shoga yangu, siku zote hizo nilikuwa kule na enjoy huko.
Ndio.
Full kuenjoy ninavyokuambia we Nuru wewe. Nilitamani hata nisirudi nyumbani. Basi tu ndio hivyo, nilikuwa najua dada yangu atakuwa ananitafuta. Lakini nilikuwa natamani nikae huko huko.
Yaani mimi akauliza akamwambia mimi sijui anaendaga huko Matembele Mawili. Bahati sipajui shoga kwa ule mziki ningepona pajua ningemleta. Yaani nakwambiaje utaenda kuuawa. Yaani ni mkali, unaambiwa kawaka hatari. Yaani nilimwona jini siku hiyo.
Sasa Nuru mimi shoga utanisaidiaje? Au nirudi kwa bwana wangu? Maana mimi kule nishanogewa. Nimenogewa shoga yangu. Hey, natamani nisirudi nyumbani. Au nisirudi nyumbani tu.
Yaani wewe utakuja kupata mimba wewe. Bora tumalize shule, mambo yapo shoga yangu. Endelea, mwanaume mwenyewe unamjua. So wewe tu shoga yangu. Huko anapokaa huko vidada kibao ipo naye.
Kelele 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 kelele. Sitaki ushauri. Hapa sitaki. Yaani mimi sipoangaza hapa, niache kwenye jambo langu dada, nikawa nilivyonogewa. Sitaki ushauri. Sitaki nishauriwe.
Haya, mimi nakwambia lakini bora tusome shoga yangu, haya mambo yapo, wanaume tutakuta.
Ukaka.
Wewe. Njoo njoo nawe Nuru, njoo njoo. Yaani mimi nakutafuta mji mzima kama kichaa. Kumbe uko kwa bwana wako Matembele.
Ndio mimi nilikwambia dada.
Wewe kelele, sogea hapa. Sogea hapa nawe ndo wale wale. Haya, naomba uniambie ulikuwa wapi?
Dada nilikuwa tuition.
Nimekusikia wewe tuisheni Matembele. Nimekusikia ulikuwa kwa bwana wako Matembele, umeenda kukigaa hicho. Naomba unielekeze. Huyo bwana wako Matembele umeanzana na elimu.
Dada mimi nilikuwa tuition kweli, sijakuwa Matembele. Eti mimi nilikuwa Matembele.
Sema ukweli, sema alikuwa wapi?
Alikuwa Matembele Mawili.
Kwa nani? Sema.
Ule mchumba wako rafiki yako.
Yuda mkubwa wewe mchumba. Dada jamani, dada.
Huyo mpumbavu mwenzio naenda kumalizana naye nyumbani. Na wewe ndio unampotosha mdogo wangu, mjinga mkubwa. Watoto wadogo badala msome, wazazi wanahangaika maskini ya Mungu. Kulipa maada ya shule, tunahangaika kununua nguo za shule, mjue hata tunatoa wapi. Mkitoka shule mnataka kula, lakini mnaenda kuhangaika na wanaume, mnataka kututoa roho watoto, mnataka nini? Eh? Mkiona baba zenu wanavyohangaika kwenye matofali wajinga nyie, ngoja naenda nikamfundisha.
Kausaumbaratisa moyo wangu. Huyu mpenzi wangu si anaujua moyo wangu. Ngumu sana kuacha kumpenda, nikimuona na paralyze, nikishamuona na paralyze, nikiona na paralyze.
Na paralyze. Nikiona na paralyze. Na paralyze.
Wewe una paralyze kitu gani? Yaani nimekutandika fimbo za kutosha, badala uchukue vitabu, madaftari, ufanye homework ujisomee, unaanza kuimba anasambaratisha moyo wako. Anayesambaratisha moyo wako mbona hakupi ugali?
Dada, yani ukata kwa moja moja kabisa, naomba usiniingilie. Si yani leo niko office kabisa, niko office. Mpenzi wangu kashanichanganya, kaniharibia siku dadangu, sitaki uniharibie siku na wewe, naomba uniache. Mimi nina stress.
Mpenzi wako unapenda kunitia aibu kwa majirani. Unaongea na mimi unapaza sauti, majirani waone unanipanda kichwani, unanimudu eh? Wewe unanimudu nakuuliza.
Dada, nimekupanda kichwani, nimekupanda wapi? Mimi dada, usinivuruge dada bwana na wewe.
Ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Wewe bwana mkobe.
Jamani dada, utaniua jamani dada.
Pungasese, punga, pungasese,